Mjumbe wa baraza wa mashirika yasiyo ya kiserikali nchini NACONGO, Joram Ismael Hongoli, ambaye ni mwakilishi mkoa wa Njombe, amehitimisha mafunzo ya elimu ya mirathi, ardhi, ndoa na ukatili wa kijinsia katika kata ya Ramadhani mtaa wa Mpeto, halmashauri ya mji wa Njombe. Akizungumza na wananchi wa mtaa huo, Hongoli amewaomba wakaitumie elimu hiyo kuepusha migogoro mbalimbali ambayo inaleta shida katika jamii, kwani mafunzo ambayo wameyapata yakawe kielelezo kwa wale ambao hawajapata elimu hiyo.
Ombe mtumie fursa kwa hawa wasaidizi wa kisheria waliopo katika maeneo yetu. Na mimi ni wakati nilikuwa mbunge, nilikuwa ndio nilishiriki kwa 100% katika kutunga ile sheria. Usiku tutunga usiku na mchana. Kwa nini tutunga ile sheria? Kuhakikisha kwamba tunawasaidia wanyonge, wananchi maskini ambao hawana uwezo wa kulipa fedha kwa wanasheria kuweza kufikia haki, kuweza kupata haki. Kama ana shida ya mirathi, ana tatizo la ardhi, ana kesi fulani fulani, mgogoro fulani, basi wataona, wataongoza, watawasaidia ili waweze kupata hiyo haki yao kupitia huo msaada wa kisheria. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo ndio maana vijana leo wamekuja kuwasaidieni, lakini ilikuwa ni pamoja pia kujitambulisha, mwafahamu. Kishafahamu inakuwa rahisi kuwasaidia. Kwa hiyo mashirika yote, yawe mashirika ya mazingira, yawe mambo ya magonjwa mbalimbali, mashirika yanayohusika na mambo ya HIV, mambo sasa hivi ya corona, basi mimi nasimamia katika mkoa huu yote, mashirika yote. Kwa hiyo ukianzisha shirika leo, ukishasajiliwa tu lazima uje unione. Unione kupitia miongozo mbalimbali na namna ya uendeshaji. Liwe shirika linahusu jambo lolote lile, liwe la kimataifa, likija hapa lazima wafike ofisini kwangu uweze kuliona, ili niwape mwongozo wana Kongo, kwa sababu ndio utaratibu wa sasa hivi, lazima uwe kwenye huo umoja wa NACONGO ili uweze kuendesha shirika lako. Sasa basi mimi niwatakie kila la heri, niwatakie wale watakaokuwa na tatizo basi wataona viongozi wetu. Kama ukihitaji kuuliza jambo la kuhusu mashirika yote, unataka kuanzisha NGO ya kwako, utaniuliza. Namba nimeacha pale kwa mtihani. Sawa? Mimi
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo wa hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 5555 00 au 0627 0795 00. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.